Wakati huo hakuna kurudi nyuma. Sisi Waluhya tukwangi waoga, sijui uoga ilitoka wapi. Hii uoga ilitoka wapi bwana? Nyinyi mnaogopa? Nyinyi mnaogopa? Watu wa viongozi kama kina Wetangula tunasema nini? Tunasema nini? Waende watokomee mbali, tuliwapatia nafasi, hawajafanya kazi ambayo tuwapatia kufanya. Sasa wakati wa mabadiliko umefika, si ndio? Na mabadiliko ya kumwokoa Mluhya yalianzia Vihiga juzi, nilikuwa na wazee kina Govedi. Juzi nikaona woga wengine wanasema hao sio wazee wetu, wamepewa shilingi 3,000 kwenda kuita press conference. Mzee Mluhya ni mzee Mluhya tu, ama namna gani? Na wote wako na hekima, wako na wisdom. Wala ambao waliamua kutuwekea mkono wametuwekea. Nyinyi kama mnataka kuwekea wengine mkono wawekee, waendelee kukula, lakini mkono ya hapa ni ya kumkomboa Mluhya, si ndio? Wakenya wameumia. Na mimi naomba Wakenya kutoka nyambi zote za taifa la Kenya kwa kwamba ikifika 2027 lazima tujikomboe. Wakati huo kila Mkenya anaenda kupiga kura, kujipigia kura. We kama maisha yako ni mazuri, piga serikali ambayo iko. Kama maisha yako ni mabaya, uko na mtoto nyumbani huwezi lipa fees, uko na mtu mgonjwa kwa nyumba huwezi nunua dawa, watoto wako wamepita mtihani, wako na certificates, hawezi kupata kazi, mbolea huwezi nunua mbolea, kama uko na mimea huwezi kuuza, enda ukajipigie kura. Hii serikali ikuwe ni one term, waondoke na waende, si ndio? Waende one way, si ndio? Harambee! Harambee! Mwambie president ya kwamba Natembeya amesema amesoma katiba, na katiba inamkubali kwenda kuongea na watu yake, kwenda kuongea na watu yake, si ndio? Kwamba Natembeya akisema ukweli, usitume watu kuja kushika yeye, maana ile mbegu mimi napanda mbegu kwa roho za watu wangu, hata wakinishika hii vita lazima iendelee, si ndio? Tuko na soldier, tuna soldier, tuko na soldier, si ndio? Harambee! Harambee! Kwa sababu mimi ni Mluhya kamili, kwa sababu mimi ni Mluhya kamili na nimekuja kwa boma ya King, si ndio? Mtajipanga vizuri niwapatie lunch ama namna gani? Ili usitoke hapa uende nyumbani ukalale njaa na umetoka kwa boma ya mfalme. Si Mwenyezi.